Mchezo mwingine tena kwa kombe la shirikisho barani Afrika ambapo ni fainali sasa, mchezo wa mkondo wa pili ambapo Young Africans ana kibarua kizito cha kuhakikisha kwamba kama analihitaji kombe hili basi apate ushindi wa goli 2-0 mbele ya USM Alger kule nchini Algeria. Goli 2-1 matokeo ya mchezo wa mkondo wa kwanza ambao ulimalizika hapa Benjamin Mkapa. Zimesalia dakika 90 nyingine tena kwa Young Africans kuhakikisha au kudhihirisha ule ubora wao wa msimu huu kwenye michuano hii ya kimataifa. Karibu tuzungumze na GIFT MACHA, yeye ni mmoja wa watu ambao wanaamini bado dakika 90 nyingine zitakuwa bora kwa upande wa Young Africans. Kwa nini anaamini hivyo na utakwenda kuwa mchezo wa namna gani? Gift, mambo vipi?
Mambo fresh.
Uko poa?
Uko poa, umependeza.
Umependeza nini Gift?
Mashallah, mashallah.
Kila siku mtandao anambia amependeza.
Kweli swaumu ilikuwa inakupausha.
Kumbe shida ilikuwa somo. Shukrani sana.
Asante.
Vipi, tumeshuhudia ukiwa unaandika baadhi ya vitu kuhusiana na Young Africans, lakini kitu ambacho nilinote ni baada ya dakika 90 za hapa ukasema hivi unaamini kwamba Young Africans ana dakika 90 nyingine za kufanya kilicho bora na unaamini kwamba ana uwezo wa kuchukua kombe.
Ya, unaamini kwanza ni kuheshimu mpira wa miguu kwa sababu mpira wa miguu siku zote umekuwa na matokeo ambayo ni tofauti na pengine na michezo mingine. Timu inaweza ikapata ushindi kwenye mazingira magumu, inaweza ikapata ushindi kwenye mazingira ya kawaida. So kwa kuheshimu mpira wa miguu na unaamini kwamba bado kuna dakika 90 ambazo zinaweza zikaamua, zinaweza zikawapa Yanga fursa ya pili ya kwenda kurekebisha makosa yao. Lakini pili ni historia, kwa maana ya kwamba kihistoria zilishatokea nyakati ambazo timu zilifungwa nyumbani zikaenda kushinda ugenini. Kwenye historia ya CAF tunakumbuka mfano wa Simba na Mufulira Wanderers. Simba alifungwa 4 hapa akaenda kushinda 5 ugenini, haijawahi kutokea tena. Tunakumbuka Simba na Jwaneng Galaxy, Simba alishinda 2 Botswana, akaja kufungwa 3-1 hapa. So kwenye mpira kihistoria inawezekana mtu anaweza akashinda nyumbani na akaja akashinda ugenini na akaenda akafungwa nyumbani. Kimpira inawezekana. Lakini la tatu ni Yanga wamepoteza mchezo lakini hawakucheza vibaya. Walizidiwa tu mbinu. Tunaamini kwamba mpinzani wao aliwastadi zaidi na alijua namna bora ya kuweza kucheza na Yanga na akaweza kwenda kutumia mianya hiyo kwenda kupata matokeo. So sio kwamba walicheza vibaya. Lakini Yanga pia mechi nyingi za ugenini msimu huu amecheza vizuri. Tumeona tangu ameingia makundi amepoteza mchezo mmoja tu wa US Monastir ugenini. Lakini ukiangalia mechi dhidi ya Real Bamako, mechi dhidi ya TP Mazembe, mechi dhidi ya Rivers United, mechi dhidi ya Marumo Gallants, zote si tu kwamba aliweza kufanya vizuri, lakini unaona mechi nyingi kati ya hizo aliweza kupata ushindi, lakini pia akicheza vizuri kwenye ardhi ya ugenini.
Unakwenda kuwa mchezo wa aina gani sasa ambapo umeamini kwamba Young Africans anaweza kaenda kubadilisha kitu kwa dakika 90 zilizosalia?
Ya, kama ambavyo USM Alger walistudy Yanga na kujua namna ya kuja kucheza nayo nyumbani, ndio kazi kubwa ambayo inayo benchi la ufundi la Yanga kuweza kufanya, kuona USM Alger anachezaje mechi zake za nyumbani. Ni timu ambayo ikiwa nyumbani inamiliki sana mpira, inacheza sana sana kwenye total football, wanakushambulia wakijenga mashambulizi kutokea nyuma, hawategemei sana counter attack. Tofauti na wakiwa ugenini, wanategemea zaidi mipira ya kushambulia. So cha kwanza ni kwenda kuzuia hii hatari yao. Wana nguvu kubwa sana kwenye eneo la kiungo. Tunaona Chita pamoja na wachezaji wengine wanacheza kwenye eneo la kiungo, lakini tunaona mabeki wao wakati ni wazuri kwenye mipira ya adhabu. Wanapopata mpira wote uliokufa, utaona mabeki kina Adult wanasogea mbele kwenda kupiga vichwa. Na ndio maana ukiangalia kwenye mabao yao ambao wamefunga kwenye hili kombe la shirikisho, ukiachana na Halid Busulu, wanaofuatia kwa kufunga magoli ni mabeki wakati, kwa sababu wanafunga sana kwenye mipira iliyokufa. Kwa hiyo ni eneo la pili ambalo Yanga inabidi aende kulifanyia kazi kuhakikisha kwamba hawanufaiki na mpira wote ambao umekufa. Lakini eneo la tatu ni kupunguza nguvu ya mabeki wao pembeni kwenye kupanda. Wana wachezaji wazuri wanaocheza pembeni. Halid Busulu pamoja na Orobonye ni wachezaji ambao wana kasi kwenye eneo la pembeni. Bazanza naye unaona ni mtu ambaye anaweza kumove pembeni naye akaenda kukupa kitu. So Yanga wanapaswa kwenda kuona namna gani wanaweza kupunguza support ya mabeki wa pembeni wenye kushambulia. Option iliyopo ni kuweka wachezaji wazuri wenye kasi pembeni Ambao wanaweza wakawalazimisha mabeki wa pembeni, hata kama wanapanda wapande kwa tahadhari, wakijua kwamba endapo watapokonywa mpira, Yanga ina watu ambao wanaweza wakakimbia pembeni kwenda kutengeneza mashambulizi ya hatari. Ni eneo ambalo pia Yanga wanapaswa kuliangalia. Lakini kwenye eneo la kiungo ndio roho ya USM Alger. Viungo ni wazuri sana kwenye kukaba na kumnyima mpinzani uhuru wa kucheza. So Yanga haipaswi kutegemea sana kucheza pembeni na katikati, kwa sababu ndio eneo ambalo hawa wana nguvu ya kuzuia. Option ya kupita pembeni inaweza ikawa ni option nzuri zaidi, lakini kutumia pia kasi ya Mayele kwenye counter attack, kuona namna gani ambavyo wanaweza wakatengeneza nafasi na kuzitumia. Pia kwenye set pieces lazima wajitahidi kuona namna gani Yanga wanaweza kunufaika na mipira iliyokufa. Ni eneo ambalo hawakuwa na ufanisi mkubwa sana kwenye mipira hapa nyumbani. Walipata free kick nyingi sana. Stephane Aziz Ki amepiga mipira mingi ya adhabu, lakini mingi haikuwa na jicho na haikuweza kwenda golini. So ni mechi ambayo kimbinu Yanga anapaswa kujiandaa zaidi kuona namna gani anakwenda kuzuia ubora wa USM Alger, namna gani bora ya kwenda kumshambulia.
Tofauti na mbinu, nini Young Africans waende nacho sasa kwenye uwanja wa ugenini? Japo kuna mechi takribani 3, 4 kwenye mechi 6 wameshinda zote.
Kingine ni nidhamu. Kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba Yanga hana cha kupoteza, lakini nikwambie kwamba Yanga anacho cha kupoteza. Ukiwa umefungwa, unatakiwa cha kwanza uchukue tahadhari usifungwe tena, kwa sababu unapofungwa goli jingine mlima unaenda kuwa mkubwa. Endapo Yanga ataruhusu goli, atakuwa wa kwanza kuruhusu goli, litawaondoa kabisa kwenye shepu, litaondoa mchezoni na wanaweza wakajikuta wanaruhusu goli jingine, kwa sababu wakiruhusu goli moja na maana wanalazimika kutafuta magoli matatu, mlima ambao utakuwa ni mzito. So kwao wanapaswa kwanza kuwa na tahadhari kwenye kuzuia, kuhakikisha kwamba damage haiongezeki, lakini wawe na nidhamu kwenye wanapokuwa na mpira, kuhakikisha kwamba hawapotezi mpira ovyo. Kwenye principle nne za mpira, mnafanya nini mkiwa na mpira? Hiyo inahitaji nidhamu kubwa ya kuhakikisha kwamba hamuupotezi mpira. Lakini pia kwenye principle ya pili, mnafanya nini mnapopoteza mpira? Utaangalia kama uliwaangalia USM Alger, walipokuwa wanapoteza mpira walikuwa wanakaba kwa haraka sana, wanakwenda kukaba wawili watatu na kuwapotezea confidence, either mpige back pass au wao wauchukue mpira waende kukushambulia. Kwa hiyo Yanga wanahitaji hiyo nidhamu ya pili, wanapopoteza mpira kuhakikisha wanautafuta kwa haraka. Lakini cha tatu, wanafanya nini wakiwa hawana mpira? Hili ni eneo ambalo gumu. Kuna mawili, kupoteza mpira. Unapopoteza mpira na ukiwa na mpira ni vitu viwili tofauti. Timu nyingi zinafungwa pale zinapopoteza mpira. Ukiangalia hata Yanga, goli ambalo wamefungwa la pili hapa, walipoteza mpira wale wakaenda kuwashambulia kwa haraka. Unapopoteza mpira unakuwa mara nyingi haupo kwenye shape ya ulinzi. Kwa kuwa unakuwa haupo kwenye shape ya ulinzi ni rahisi kufungika. Lakini kuna principle nyingine, wewe ndio una mpira, unaumiliki mpira, mnafanya nini? Hiyo nidhamu ya kuhakikisha kwamba mnafanya build up nzuri, mnapiga pasi zenye uhakika na mnakwenda kushambulia mnavyoona nafasi. Mkiona hakuna nafasi, mnaendelea kuhakikisha kwamba kama hatufiki golini kwao basi tusiupoteze mpira. Umeona? Lakini kitu cha nne ni namna gani ambavyo mnawafanya wapinzani wenu wasiwe comfortable wao wakiwa na mpira. Mnafanya nini? Mnawapress, mnarudi kukabia chini, au mnafanyaje kuwanyima uhuru wao wasipate uhuru wa kuweza kucheza mpira? Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo Yanga anahitaji sana kuvitimiza kwa asilimia 90 mpaka 100 kama anakwenda kutafuta matokeo ya ushindi. Lakini kitu cha pili, wachezaji kujituma na kujitoa kucheza kwa jihadi ni kitu ambacho kinahitajika sana kwenye mchezo huu. Kucheza asilimia 100 ama zaidi ya uwezo ambao mchezaji anao. Kama unakimbia sana kwa mechi unakimbia kilomita 11, 12, mechi hii unatakiwa uende hata kilomita 15. Kama ni mtu ambaye unakaba sana, mechi hii unatakiwa ukabe zaidi ya ambavyo umewahi kukaba kwenye mechi nyingine yoyote. Huu ni mchezo wa mwisho kwenye kombe la shirikisho. Hakuna mchezo mwingine wa kombe la shirikisho msimu huu. Hivyo kile ambacho unahisi mchezaji anahisi hajakifanya, anapaswa kukifanya kwenye mchezo huu kwa ukamilifu, lakini pia kwa nidhamu ya hali ya juu.
Kwa ubora na kikosi cha Yanga msimu huu, unaona nafasi nyingine kwenye mchezo huu wa pili?
Kwenye mechi ya marudiano ya nafasi ipo kwa maana ya kwamba nilisema mwanzo hawakucheza vibaya mechi hapa, Lakini pia ukiangalia Nabi ni kocha ambaye amekuwa na uwezo wa kustadi na kuona namna gani anaweza akatumia mpinzani. Lakini cha tatu ni kwamba wachezaji wa Yanga wamepata uzoefu mkubwa sana kwenye mechi ambazo wamecheza. Wamecheza kwenye mazingira yote magumu na mazingira mepesi ugenini. So wanajua wamesafiri kwenye mazingira magumu, awamu hii wanasafiri vizuri na ndege ya moja kwa moja, hawatakuwa na huo uchovu ambao umepitiliza kama ambavyo labda walikuwa nao walipokwenda nchi kama Mali. So kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja tunaona upo, lakini kuna wachezaji ambaye kama Fiston Mayele unaona anapambania mashindano haya aende kufungua mlango mkubwa zaidi kwake. So ukiangalia nafasi wanayo, lakini tunasema kwa maana ya kutoa ubingwa unampa USM Alger 60%, Yanga unamwachia 40%, kwa maana ya kwamba tayari yeye ana hiyo advantage ya kushinda ugenini, lakini pia ana timu bora. Leo tumezungumza, wameitwa wachezaji wanne wa USM Alger kwenye kikosi cha timu ya taifa Algeria. Hii ndio timu wanacheza kina Riyad Mahrez wa Man City. Umeona, si timu nyepesi kuweza kuitwa kucheza. Tunawajua Algeria katika ubora wao. So unaweza ukaona namna gani ambavyo hii timu imeonyesha kwamba ina kitu na ina wachezaji ambao wanaweza kucheza kwenye level ya juu sana.
Shukrani sana.
Asante sana.